Naam, karibu mtazamaji. Kwa hivi sasa ni wasaa wa kubadilishana mawili matatu katika masuala ya mahusiano, ndoa. Na tayari hapa nilipo niko na mwenzangu hapa ambaye ni Dr. Mwaka. Amegusia tu kwa kifupi kuhusiana na yale masuala ambayo wanaume wanapenda, lakini raha wakati mwingine ni yazungumzwa na wale wanawake, si ndio Daktari Mwaka? Inapendeza zaidi eh? Kuona wanawake wakijua tuwapenda nini, si inapendeza zaidi?
Sisi ndo tunajua tunapenda nini, wao wanabahatisha tu.
Wanasabatisha wao.
Wao hawajui sisi tunapenda nini, sisi ndo tunajua tunapenda nini.
Tik tik.
Na kwa kueleza kwa kifupi, naona umezungumza vitu vitatu wakati ule, pengine kama tuanza ufafanue wanaume wanapenda nini daktari?
Nilisikia comments za watazamaji ambazo zimekaa vizuri sana, na wanaume wana vitu wanavyopenda na wana vitu ambavyo wanavihitaji. Mahitaji ndio yanayozaa matakwa. Matakwa bila mahitaji hayana maana yoyote. Yale mambo matatu nimesema mwanzoni ni mahitaji ya msingi ya mwanamume. Mwanamume anahitaji kuheshimiwa na kutiiwa. Mwanamume anahitaji kushukuriwa, kuthaminiwa kile anachokifanya. Mwanamume anahitaji uhakika wa mkewe kwamba ni wa kwangu, atafanya makosa mengi lakini hawezi kutoka nje ya ndoa yangu. Haya matatu mahitaji yakitimia, kuna matakwa mwanaume anayapata ambayo ni utulivu wa nafsi na amani ya moyo.
Sema kitu, twende kwake Bi Msafwari. Ameweza kusikia, ameweza kuyazungumza masuala matatu muhimu kwamba haya ndio ya kimsingi ambao wanaume wanayahitaji. Bi Msafwari, enzi zako ujanani mpaka hapo ulipo, unakubaliana na Dr. Mwaka ama una vingine vya kuongeza?
Ni kweli kabisa. Na kwa upande mwingine ningependa kusema kwamba wanaume huwa wanapenda kupikiwa, tena kupikiwa na mke wake mwenyewe, ale chakula cha mke wake mwenyewe. Na kuna tabia ambaye, yani kuna kitu ambacho wanaume hawapendi. Labda kuna vitu hapo nyumbani labda havimeisha, hamna, ama mtoto aliregeshwa kwa school fees, ameingia waanza kumpa chakula ale, wajua mtoto ameregeshwa kwa school fees, wajua gasi imeisha. Sasa mambo mengine kama yale yako na wakati wake wa kuangalia ni wakati gani wa kumweleza mume. Sasa na hapo katika hayo yote unapoeleza, angalia mood ya mume kwanza iko namna gani, ndio ukaweze kumwelezea. Na cha muhimu, mwanamke pale nyumbani ukiwa, usiwe mtu wa kununa. Kuna siku nilisema sio ulizwe una nini, una nini, manake wewe ndio wa kumfurahisha yule mume. Tabasamu yako ndio inamfanya yule mume afurahie. Uvae vizuri kama kwamba ulikuwa unatoka, lakini umevaa kwa ajili yake yeye. Sasa vitu kama hivyo vitamfanya mwanamume afurahie, na wanaume hawapendezewi na uchafu ndani ya nyumba. Kwa sababu nikisema hivi, kuna wanaume wengi utasikia wakisema unaingia ndani ya nyumba alafu hata hutaelewa, wakutana na nguo ziko juu ya kiti, sufuria unakuta zingine unaweza ukahesabu. Kuna kweli mahali nilienda seve hazijaoshwa. Sasa hata huyu mume hatapendezewa. Kwa hivyo mwandalie mume wako chakula vizuri, uwe na sauti nzuri ya kuongea naye, kuwa msafi kuanzia kitandani mpaka jikoni, utakuta kwamba mume wako hatakukasirikia. Na mambo mengi mengi ya kueleza ya pesa, haya ndio yanaleta shida zaidi. Oh, kuna mchango sijui wa chama, oh sijui kuna nini.
Wanaume hawapendi chama.
Usije ukamvunja bwana watu mshipa, eh? Taratibu mama.
Kwa hivyo Bi Msafwari anasema mambo ya chama. Hivi wanaume hawapendi chama, Dr. Mwaka?
Nadhani amechukua mfano sama ile kuombaomba pesa sana, kwa pesa sana.
Kuomba pesa, amezungumza
Ametoa tu mfano lakini
Kwa hivyo wanaume hawapendi kuombwa pesa.
mfano wa kuomba pesa. Mwanamume anayejua majukumu yake huwa anataka akupe kabla hata hujamuomba, na ukiona hajakupa basi ajue kwamba uelewe kuwa leo hana.
Eish. Repeat tena.
Mwanaume mwenye kujua majukumu yake huwa anapenda atoe kabla hajaombwa, na asipotoa kabla hajaombwa basi uelewe kwamba leo hana, angekuwa nayo angetoa kabla sijamuomba.
Kabisa. Tutarudia mara leo Rashid imepatikana.
uko juu. Uko juu, nirudia tena, rudia. Miriam, kazi ipo leo hapa. Wanaume wanapenda nini?
Oh, sana.
Naona leo watu wameuma meno.
Mimi naomba nichukue nafasi hii kwamba kuzungumzia Dr. Mwaka akasema mwanaume anapenda heshima, lakini kuna mwanamke anajiuliza heshima hii ni ipi? Leo hii kuna mabinti wako nyumbani, anatarajia kuolewa kwenda nyumbani kwake. Heshima hii ni ipi? Tunaizungumzia heshima ya vitendo. Kuna mtu aliyeishi nyumbani kwao anatoka, lakini leo hii umeolewa, uko kwenye utawala wa mtu, uko kwenye milki ya mtu, unapaswa kufanya nini?
Hata kama unafanya kazi, unafanya biashara, unatarajia kwenda sehemu yoyote, ni lazima uombe ruhusa. Mume huwa anaaga, mke anaomba ruhusa. Mume wangu naomba ruhusa na kwenda sehemu fulani. Lakini kuna wanawake leo hii anatoka, mume anarudi anamuuliza uko wapi, ulienda wapi? Nimetoka, nilienda sehemu fulani. Inafika mahali mwanaume anakwazika, lakini hana namna, ni mke wake. Lakini inawezekana mwanaume kashazungumza mara mbili, mara kwanza, mara ya pili, mara ya tatu kuhusiana na kosa hilo hilo. Kwa nini unatoka usemi? Anakwenda kumweleza shoga yake, eti mimi mume wangu eti ananiambia eti nikitoka niage. Yani lazima uelewe, ukishakuwa miliki ya mtu uko chini ya mtu, huwa unafanya kazi unamzidi mshahara, unafanya kazi unamzidi cheo, lakini yule ni mume na ataendelea kuwa mume ambaye anayekumiliki yeye ndiye anaweza kukupangia. Sasa hiki wanawake wengi hawajui kuaga, hajui kusema kule alikokwenda kumwambia mume wangu mimi saizi pale nilipokuwa nimefika. Wanaume wanapenda kweli hiki kitu Lakini la tatu, Dr.
Sana tena.
Mwaka akasema utulivu. Dr. Mwaka akasema utulivu. Sisi wanawake tuna tabia moja. Tumegombana ugomvi wa mwaka 2022, ulimfumania mumeo, kama ulifanya nini, unakuja kuchanganya. Yani hicho kitu wanaume hawapendi. Yani uelezee ugomvi huu wa leo, lakini usielezee ugomvi wa 2022, 2023, 2024, 2025. Mwanaume anachukia lakini hana namna. Lakini la tatu, katika hii amani, huwezi kuamini kuna mwanaume amaliza kazi saa 10 alasiri, yani hatamani kurudi nyumbani kwake. Kwa sababu gani? Nyumbani kama kuna redio, yule mke, kuna mwanamke akianza kuongea anaongea. Kuna mwanamke leo hii mume ameamua kupumzika Jumapili, yuko nyumbani, ama Jumamosi hii atamwambia leo utoki. Mwanaume akichelewa kurudi anamwambia hey, umechelewa kurudi. Sasa sisi wanawake lipi jema kwetu? Kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvitathmini na kubadilika ili muendane na yule mwanaume, kwamba mwanaume ni nini anapenda katika ndoa.
Swali zuri sana.
Hivi ndivyo ambavyo nilivyozungumza.
Lakini
La mwisho, hakuna kitu kibaya kama kumnyima mume wako tendo la ndoa kwa sababu eti mmegombana. Mmegombana nyinyi, lakini hawakugombana wao.
Na joto.
Wajua nashangaa.
Naam.
Sisi tunataka tusikie kwa wanaume wanataka nini.
Na wale waishi na wanaume
Yes.
Na Miriam anatuambia kile wanaume wanataka.
Hawataki. Wengi wamezungumza yale ambayo wanaume hawataki, na tulikuwa hatujafika huko, lakini tukisema twende na kusema Mariam, ni kweli wanaume hatupendi makelele.
ndio sasa ujue wanachotaka.
Yani mwanamke hapo ulipojitazame, yani hatupendi makelele. Sometimes kuna baadhi ya vitu, hebu tuliza kidogo, alafu utatuambia wakati mwingine. Ile asubuhi, jioni, tumetoka, tumerudi, inaumiza kichwa, inaathiri akili.
Haya makelele ukizungumza daktari, makelele aina gani? Unajua kuna wengine labda watangazaji wa redio, watangazaji wa TV, tumeumbwa kuzungumza.
Kuna yes, unajua kama unazungumza maneno mazuri ya heshima, ya furaha na raha, kila mtu anayapenda.
Kwani nyumbani pia yatangaza. Nyumbani siko yatangaza.
Kuna yale malawama, mmegombana leo, mtagombana kesho, kesho kutwa ni ugomvi. Yani hauna muda wa kuongea neno zuri kuhusu mume wako. Wewe una muda wa kushtakia maovu na mabaya matupu. Na hata hayo mabaya akisema okay, basi ili tuna solution ni ipi? Solution huna, hata suggestion ya solution huna, lakini unaongea tu. Inafika hatua mara nyingi wanaume anataka umwambie basi unataka nini basi? Ni hivi na hivi. Okay, sawa basi niambie downline unataka nini? Mwanamke hasemi anataka nini, lakini analalamika tu kwa mambo ambayo wakati mwingine hayana hata logic. Tungetamani tujue kabisa kwamba wanamume wanaumia sana kichwani, wanapambana, walio wengi wangetamani kufika nyumbani wapate utulivu. Na tunaposema utulivu ni moja ya wajibu kabisa wa mwanamke kumpa mwanamume utulivu, kama inavyosema kwenye Qur'ani, tazawiju litaskunu ilaiha. Oweni mpate utulivu kwa hao wanawake. Sasa kama mwanamume atakosa utulivu kwa sababu ya malalamiko yako mengi, maneno yako mengi, magomvi yako mengi mengi, hiyo nyumba haiwezi kuwa na
Lakini wewe mwanamke analalamika bure ama Hawezi lalamika bure.
Narudia tena, mwanamume angependa aambiwe na si kulalamikiwa.
Okay.
Namna ya kumwambia pia.
Kuna kumwambia na kumlalamikia ni vitu viwili tofauti. Na hapa ningependa niongeze neno lingine. Mwanamume anapenda aambiwe kwa kudekewa. Ni bora mwanamume angesikia maumivu yako na sio asikie maukali yako. Hii ningependa nimwambie mwanamke vizuri sana. Unapokuwa umeumizwa na jambo, mwanamume ataguswa akiona umeumia. Ni rahisi sana kubadilika kuliko akiona umechukia. Sasa wanawake wengi wanaonesha hasira badala ya kuonesha maumivu. Ukinionyesha hasira unataka tulumbane tugombane. Ukinionyesha maumivu unafanya nikuonee huruma. Na kama nakupenda huruma lazima iwepo. Kwa nini muumize mtoto wa watu? Kwa nini nimuumize mtoto wa kike? Lakini ukionyesha makali na hasira, maana yake tunagombana. Kitu nitakapokiacha nimekiacha kwa kuogopa wewe, kitu ambacho wanaume hawapendi kufanya kitu kama hicho.
Mmejifunza.
Mimi kuna kitu mimi ambacho naweza kuzungumza kwamba kitu ambacho wanaume wanapenda, maanake kwa kimtazamo wangu mimi napenda ukawaida.
Mmejifunza kitu Rashid? Wewe.
Nazungumzia mimi. Mimi napenda ukawaida ulio na utofauti.
Okay.
Sipendi utofauti katika ukawaida.
Ndio nini hiyo?
Sijui kama unaelewa?
Maelezo wenye utofauti.
Napenda ukawaida ulio na utofauti. Sitaki utofauti katika ukawaida. Yaani kwa hiyo kama mtu anaishi na mimi na anaweza kuelewa hiyo falsafa, ataishi na mimi kwa uzuri sana.
Ya falsafa kubwa sana.
Sasa itabidi uishi na mhenga. Wajua wengine wetu Kiswahili kinatupita tu elimu.
Mimi naamini kila mwanamume ana testi yake. Niliongea mwanzo kabisa.
Nafikiri umepalenga.
Kila mwanamume ana testi yake. Lakini kuna vile vichache ambavyo wengi wanakutana. Na katika wanavyokutana nimezungumza heshima, utii, hivi utamuuliza mwanamke mara ya mwisho ulimwambia mumeo na kushukuru sana kwa kunioa na kunistiri lini? Utauliza wanawake 100 labda utampata mmoja.
Mtu atakuuliza namshukuru anifanyia nini? Wajua vitu vingine huwa ni nadra sana kufanyika.
Na ndio hicho ambacho nasema, light ukijenga tabia ya kumshukuru mumeo, kumuonesha kile anachokifanya kina thamani kwako, basi wewe utakuwa unaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo unamaanisha,
Kama huwezi kumshukuru mtu unayemuona kwa jicho, huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hujawahi kumuona. Itakuwa ni unafiki wa hali ya juu.
Miriam. Naam.
Lulu, wanasema mbaya halisi, mbaya halisi na wema hakosi.
Naam, nakusikia mama. We.
Kweli.
Haya.
Huyo huyo mwanaume ni mbaya, lakini huyo huyo ana wema wake.
Kabisa.
Na ndio maana hata kwenye tendo la ndoa unapomaliza unatakiwa kumwambia mume wangu asante.
Oh.
hebu rudia.
Umenielewa? Na wanawake wengi tukijua wanaume wanapenda nini, trust me, hakuna watu wangeweza kuachana.
Kweli.
We.
Kwa sababu udhaifu wa mume wangu na ufahamu, mume wangu udhaifu wangu ana ufahamu, ule udhaifu tutaweka pembeni, tutachukua yale mema, mume wangu atachukua mema yangu ninayomfanyia na mimi nitachukua mema yake ninayomfanyia. Kutahamaki tunaenda na tunasikilizana, na hakuna mtu ambaye angejua kama huyu kwamba Mariamu na mume wake lini wamegombana. Lakini leo hii wanawake wa sasa hivi ukigombana ndani anaenda nje, marafiki, ndugu, anakwenda kueleza. Inafika mahali wale ndugu wenyewe wanaamua kugombanisha ile ndoa, kutahamaki, watu wanaachana. Anapoachana yeye hajui ni nani ambaye ameweza kuachanisha, kumbe ni yeye mwenyewe ameenda kuivunja ndoa yake. Lakini leo hii kama unaona kupishana, kwa sababu kwamba hata kama utasema mimi naachika kwa Rashidi, utakwenda kwa Mwaka. Mwaka naye ni mwanadamu, lazima na mapungufu yake. Utaona anasema nimeruka tope, nimeenda kukanyaga kitu kibaya. Hata ufanyeje, labda uishi wewe kama wewe kwamba sitaki tena kuolewa. Na hakuna mwanamke ambaye anasema eti hataki kuolewa, huo ni muongo. Kila mwanamke anatamani kuolewa, lakini ndo hana namna kulingana na tabia zake na desturi zake, lakini atakapoweza kujirekebisha anaweza kupata mume na wakaishi. Lakini kwa kumalizia tu kwamba wanawake pia tuna tabia mbaya. Mume anapokuwa hana hela tunabadilika kwa kiasi kikubwa.
Sema kitu. Na ni kweli wanawake
Amira amebadilisha. Sisi tutaka tu kujua wanaume wapenda nini.
anaeleza, wataka aeleze kwa
Amebadilisha topic.
Hatutaki kujua udhaifu wetu.
Kwa nini utakujua?
Tuliambiwa weekend iliyopita.
Sasa moja ya vitu ambavyo mwanaume anapenda ni hilo la kujua udhaifu wako.
Vile vitu ambavyo wanaume udhaifu wako.
Yaani kama hutaki kujua udhaifu wako na ufanyie kazi, basi ushamkwaza mwanamume. Angetamani wakati yeye anafanyia kazi madhaifu yake na wewe ufanyie kazi madhaifu yako. Na akikuona unayafanyia kazi, anapenda sana kuona vile.
We.
Semi kitu. Wajua wanasema katika unapoambiwa kwamba wewe ni mtu mjuaji. Neno mjuaji kama mwanamke unaambiwa ni mjuaji. Neno halina shida. Lakini herufu moja ikiondolewa kunakuwa muuaji. Na unapokuwa muuaji, usipokuwa na makini utakuwa muuaji. Kwa hiyo tuache ujuaji kwenye ndoa, tutaua ndoa.
Naam.
Bi Msafwari, neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ni hawa waume tu hayo wanayopenda pia nao pia wajue kuomba msamaha.
Kabisa.
Wanapokosea mwenzake amwombe mwenzake msamaha, maanake kuna wengi huwa hawaombi msamaha. Tumesikia yale wanayoyataka, lakini pia na wao wajifundishe kuomba msamaha. Wanapokosea waombe wenzi wao msamaha.
Naomba niingilie hapo kati kwa Bi Msafwari. Yaani unachoongea ni ukweli kabisa. Lakini bahati mbaya ni kwamba mwanamume anajisikia vibaya kuomba msamaha ukiwa umemkasirikia, ila anajisikia vizuri kuomba msamaha ukiwa umeumia. Jueni tofauti kati ya kuonesha maumivu kwa mumeo na kuonesha hasira kwa mumeo. Ukionesha hasira anapokuomba msamaha anahisi kama vile amejishusha kwa sababu ya hasira zako. Lakini ukiwa umeonesha maumivu kwamba mumeo amekuumiza kwa tendo fulani, akiomba msamaha
Basi wanajua kuonesha maumivu.
Nyiko,
Daktari, wanajua hawa kuonesha maumivu,
anaomba msamaha ili akuondoe maumivu.
mi nimeelewa.
Tofauti hawaijui. Wenyewe wanaonesha hasira badala ya kuonesha maumivu.
wajua hasira,
Nikiudhiwa nilie, nikishalia utanihurumia.
kulia si kuonesha maumivu.
Wala si kulia kuonesha maumivu.
Kulia si kuonesha.
Nitaonesha maumivu yatatoka mpaka atoke machozi.
Kila mmoja na njia yake mwanamke kuonesha maumivu yake, lakini narudia tena, acha kuonesha hasira kwa mumeo, haitosaidia sana.
Tunaonesha vipi maumivu? Tunaonesha vipi maumivu?
Onesha maumivu.
Kwani
Tunaonesha vipi?
Darasani nataka.
hasira, ngoja, kwani hasira huwa mwafundishwa na kuonesha.
Maumivu tunaonesha tukilia.
Lakini hasira